Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Mama, shoga yangu. Watu kuna jua kali la utosi, wewe unatoka kabisa huko msalani. Una kitu gani cha kwenda kutoa watu watujala? Tunafikiria kwamba wewe umetuma barua. Kweli mama wewe kutuma barua la pambano? Mtu mzima wewe, eh? Badala tusuluhishe mambo, tusahau mambo, eti wewe umetuma bonge la barua, eti kuna pambano la ngumi. Nyie. Hey.
Na wakati tunavyotuma ile barua tuko serious. Umeelewa eh? Na mazoezi tuko tumeshaanza. Yaani sio kwamba mchezo mchezo, yaani hatuigizi. Yaani ile barua wakati tunaiandika tuna akili zetu timamu.
Kumbe hili jambo ni la ukweli. Mimi nikajua labda kuna kamchezo kakombolela mnachofanya. Mama uko serious, unataka mpigane? Baba Juma apigane na Zunde. Mama jamani, si ameisha ile, silikuwa bahati mbaya nimeielezea.
Inauma eh?
Inauma kitu gani?
Inauma eh?
Yaani mimi ninaona wewe ni mtu mzima, huruhusiwi haya mambo kuyaweka mbele. Wewe ndio unatakiwa ukanye watu.
Sasa sikiliza nikwambie Pili. Kwenye mambo ya kupigana utu uzima uweke pembeni. Umemwona Baba Juma alivyovimba?
Amevimba wapi jamani?
Umemuona alivyopigwa na mme wako?
Yeye alikuwa amemshikilia mwenzie koromeo, yeye akavimba wapi jamani?
Eh? Sasa mme wako sana anajifanya John Cena. Safari hii ya Luki.
Ah bwana.
Ninavyokuambia safari hii ya Luki.
Mnaanza kuleta mambo ya kuaibisha jamani. Mambo yameisha.
Kuaibisha.
We badala uelimishe jamii, badala ukae na sisi utuambie kuhusu maisha, uko bize kwenye ngumi.
Sina huo muda ndugu yangu. Sina huo muda kuelimisha dunia, sina huo muda.
Yaani nyie ndo wale viongozi mkipewa nchi. Kwa mfano wewe ukapewa nchi jamani, hii nchi inaweza ikauzwa au tuna, yani weupe mnaweza mkatufanya kitu cha ajabu, mtaanza kuleta mambo ambayo hayaeleweki.
Na mabomu nitanunua nialete.
Sawa, si ndo mambo kama hayo?
Na mabomu nitanunua. Mimi siwezi kukubali wewe.
Si ndo haya?
Wewe Pili, hata wewe ungekubali. Ungekubali wewe mume wako anapigwa kiasi kile, eh?
Sasa mme gani yule naye mmeo?
Yule si amemwonea hana mazoezi. Safari hii Baba Juma anafanya mazoezi na kwambia aluki Zunde aluki.
Hey, jamani, Baba Juma anafanya mazoezi kwa mwili gani?
Kwa mwili gani?
Kwa mwili gani anafanya mazoezi? Mtu hajiwezi, mtu hajiwezi jamani.
Utakuja kuona siku hiyo hiyo. Ha.
Anafanya mazoezi gani jamani?
Barua si imejieleza?
Masikio yake karibu karibu kafanya madumu. Nini anachokifanya?
Barua si imejieleza?
Tumeiona.
Sasa subiri siku ya pambano. Yaani wewe subiri.
Wewe sasa ndo usubiri. Wewe ndo usubiri.
Wewe unajifanya nini?
Ila nishajua hapa wewe hauko sawa.
Ha, siko sawa eh.
Mama mtu mzima huku unatafuta ngumi, unatafuta ngumi za nini?
Mimi siko sawa. Kama mimi siko sawa na wewe hauko sawa. Wewe umetoka wapi? Umetoka wapi?
Kwenda nimetoka wapi?
Umetoka wapi?
Nimeshushwa mbinguni.
Unaweza ukawa ndege ukazaa kuku uliona wapi?
Inatokea kwenye mazingira ya kishirikina.
Kwa hiyo basi na wewe huna akili. Kwa hiyo tumekutana.
Sawa, endelea na hilo pambano yako.
Sasa wewe subiri pambano.
Pambano la nini? Mtu mzima unajaibisha kitu gani?
Kilichokuleta huko kitu gani?
Nimekuja kwambia acha, si uache.
Najaibisha nini bwana? Najaibisha nini? Najaibisha nimevua nguo.
Mi natamani wewe usiwe mama yangu.
Ile kulipiza mimi sikubali.
Nikamtafute mamangu Muhindi awe mama yangu.
Ndio nakwambia, nenda.
Wewe hufai kuwa mama yangu. Na tutakutana kwenye pambano.
Nenda. Ndio kwenye pambano
Nitahakikisha umepigwa wewe na huyo mmeo. Tena ni kibenteni, sio mmeo.
Na katoni ya maji nitanunua kwa ajili ya mume wako kumwagia kizimia. Wewe unafikia atatoka? Achomoki, Zunde achomoki kwenye hili pambano. Mazoezi tunayofanya sio ya mchezo. Wewe unafikiri Baba Juma ataenda kizembezembe kama mwanzo? Mwanzo si mmemwonea, mmemshitukiza. Mnamuona kwa sababu alikuwa haoni, mmemvamia vamia. Safari anaona macho yake mawili na ana ngumi kama zote. Subirini pambano. Ala.
Vipi?
Mambo.
Mambo ni mwanamke bwana, unakaaje wewe?
Nimechoka.
Nini?
Nimechoka sana nikwambie kilichokuta huko shoga yangu.
Shoga yako mimi tena.
Ah, mme wangu.
Niambie.
Ni makubwa.
Ni mazito ila yanayofurahisha.
Yapi tena? Yapi tena hayo?
Sikule Mama Juma kachechamaa, Mama Pili anataka kufanya pambano dhidi ya Zunde na Baba Juma.
Ehe.
Si unakumbuka Zunde alimpigaga Baba Juma? Sasa ile kumbe Mama Juma imemkaa moyoni. Imemkaa moyoni na anasema hapa sikubali mume wangu kupigwa kizembe, alipigwa kipindi ambacho haoni, sasa hivi anaona na andaa pambano.
Sasa wanachopigania ni kitu gani? Wanachopigania ni kitu gani?
Si ndio hiyo sababu kwamba Baba Zunde alimpigaga Baba Juma? Kwa hiyo Mama Juma naye imemuuma ile. Kwa hiyo anasema hii haiwezekani. Hapa lazima niandae pambano ili na mimi mume wangu apate heshima. Kwa hiyo ndio heshima inapatikana pale kwenye hilo pambano.
Wako serious kabisa.
Ah, we, sile si 100% hadi Mama Juma anamfundisha Baba Juma nini ngumi? Mama Pili anamfundisha Baba Juma ngumi.
We. We.
Ah, sasa mimi si ndo nakwambia hivyo. Na mimi sasa nachotaka pambano liwepo, nichochee mambo yawe sawa.
Hakunaga ujinga huo bwana.
Eh?
Hakunaga mambo hayo.
Hakuna vipi, mimi ndo nakwambia.
Hamna vitu kama hivyo bwana wewe.
Uamini. Haya, ngoja tuone.
Wewe ugomvi unatoka wapi na wapi bwana? Acha mambo yako, hamna kitu hapo.
Ngoja tuone, lakini pambano lipo. Ndo nakupa hizo za ndani kabisa, pambano lipo.
Toka wapi? Hakuna.
Haya.
Hey, ndugu yangu, naomba uue. Uwa kabisa, kwa sababu mimi hapa nimeenda kule nimemwambia Mama Pili, acheni ujinga, msipigane. Wamesema wanakupiga kitu kimoja tiki taka wewe tunakuzika. Sasa mimi niko tayari kubaki mjane. Siko tayari kubaki mjane. Zuna, naomba uniulie. Piga mtu ngumi moja, zungusha hivi vwa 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 vwa. Mtu nywe moja cha konzi cha utosi afe. Ndugu yangu mimi nakuaminia, au utaniangusha.
Nafikiri unanikumbuka vizuri.
Wewe umempiga msauzi, umemdondosha msauzi ile hapa kwa.
Mm. Mm. Mm.
Utamshindwa Baba Juma kile kipingili. Eh?
Mm.
Eh?
Mm.
Unasema ukapigwe mshenzi mkubwa wewe uje uniaibishe.
Yaani toka niletewe hiyo barua ya kutaka kupigana, tayari na mimi mwili wangu wote umekuwa katika kupigana pigana. Kwanza sitaki kufanya mazoezi kwa sababu nina ngumi yangu moja inaitwa Makindai.
Eh?
Hiyo Makindai nikipiga inapasua ardhi.
Ndio. Ah.
Inatokea tetemeko la ardhi.
Zuu ndo unaleta teteme.
Alafu hakuna mtu yote atakayekaa. Na kupiga yani ngumi ya mwisho karne.
Hilo teteme. Hey.
Utakumbuka karne ya mwisho ni nini?
Ah.
Ndio hii ngumi watakuja kuikumbuka.
Ah, Zunde, sasa hiyo kama ukileta tetemeko mimi nitakuwepo hapo mkeo, na mimi naweza nikadidimia kwenye ardhi. Eh?
Yaani mwisho wa siku kuna mtu lazima atakwenda jengo la serikali.
Eh. Jengo la serikali, mochwari au polisi?
Wherever the case.
Sasa ndugu yangu, kwenye hayo majengo ya serikali mawili, naomba wewe usio wa kwenda mochwari. Bora uende polisi.
Mimi ni polisi.
Hapo sawa, hapo maneno mwanangu.
Mimi polisi naenda mochwari kufuata nini?
Piga. Yaani naomba upige, labda kukagua mwili tu. Kama kukagua mwili, lakini sio wewe. Sijui utanieleza kitu gani. Piga. Alafu hiyo ngumi yako haiwezi itakavyochanuka imwende Mama Pili, labda imfumue na Zuu.
Unapiga ile ngumi nyuklia ile.
Ehe.
Ukiipiga hivi inamwagika.
Ehe, sasa sana sana imfuate nani Baba Juma alafu na Zuu.
Yaani popote ulipo inakufuata.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Baba Juma na Zuu.
Baba Juma na Zuu.
Yoyote atakayekuwa barabarani, unashangaa tu akapigwa mwenyekiti, kapigwa nani, kapigwa mjumbe, kapigwa nani, kwa sababu atamruhusu Baba Juma aje kupigana na mimi.
Baba Juma na Zuu. Nashangaa.
Pigwa ngumi nyuklia, inamwagika.
Ndio. Sasa hivyo basi, hiyo mikono yako taratibu, hiyo nyukulia ikinipiga mimi usoni, nadhani nini kinatokea hapa? Na kitibi ndio mshangiliaji namba moja.
Hapa siwezi kuipiga sasa hivi.
Mimi nitakuwa busy, mpige, mpige, mpige.
Sasa nikipiga unatakiwa uwepo huku.
Ah, okay.
Yaani tunapiga ile ngumi nyuklia, wewe unatakiwa uwepo huku nyuma.
Ah, in case inatawanyikia huko.
Hapo inapopigwa ngumi nyuklia, ina tawanyika kwa aliko huko anagonga ka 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 ka.
Inatawanyikia huko. Sawa. Sasa mbwa wewe, weka madoido upigwe wewe. Sijui utanieleza kitu gani.
Siwezi kupigwa hata siku moja. Msije akaja na nyundo tu. Kama mapambano au Uswahilini au unashangaa mtu akaja na nyundo akaenda kuloga huko, kile ukiangalia unaona kiza. Unaona mbona kama simba unapigana naye. Unaona kama gorila. Jitu linakuja.
Sikiza nikwambie, wewe hapa inatakiwa utulie tu mwanangu, achana na haya mambo kwa sababu kupigwa umeshapigwa. Kwa sababu umepigwa sio kitoto. Kwa hiyo mimi nakushauri kama ni ushauri wa bure, hauhitaji mahakama, hauhitaji mwanasheria, hauhitaji kuwekeza wala ongo. Yaani wewe ushapigwa. Kwa hiyo cha ushauri wangu mimi uache tu haya maswala ndugu yangu, acha.
Umemaliza? Umemaliza? Umemaliza?
Mimi ni hayo tu.
Ushauri wako utabaki nao mwenyewe. Hivyo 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 unanijua vizuri mimi kiundani wewe.
Unajua vizuri mimi kiundani?
Nashindwa kujua si mtoto wa mzee Ligombi wewe.
Sasa wewe toka hapa, nenda huko Brotherhood kaulize habari zangu mimi Baba Juma, sawa? Toka hapo nenda mitaa kwa Mama Sesi kule kaulize habari zangu mimi. Mimi nikiwaga mimi ugomvi wangu mimi ukoje ukoje. Mimi sipigagi kizembe mjomba, ukinipiga mimi naondoka. Ila nikirudi anakufa mtu. Yaani napata na kesi ya kuua. Mimi nishakaga mpaka jela mwenzako. Nikatoka kwa msamaha.
Unakumbuka kuna siku nikamwita Kebala baba. Bamlezi kaja kashauri, hukuelewa. Tena mimi nakushauri tena. Uelewi.
Nikishaamua langu mimi. Nikishaamua langu mimi. Walikuja hata nani yule nani hata huyu nani alikuja nani huyu bwana huyu. Huyu anataka kuoa nani yule kule. Anataka kuoa nani huyu yule mfupi yule anaitwa nani huyu?
Uveto.
Veto. Kaambia oh bwana Baba Juma acha mapapa, nikamwambia niache Veto, niache, niache, niache. Nikishaamua langu mimi nimeamua. Yaani mimi nakwenda kuua.
Haya.
Utashuhudia jeneza.
Sawa. Sawa.
Utashuhudia nini?
Sawa.
Utashuhudia jeneza.
Nakwambia hivi, wewe si umeamua?
Na sirudi nyuma.
Haya.
Mimi sio kifurugobe.
Usije ukaja siku ukasema oh Masantula kuniambia nini na nini na nini. Oh kaka ulikwenda akarudi. Sauli yako.
Yaani Masantula kuja mimi unakuja kunishauri wewe.
Nakukataza usikii.
Wewe mtu wa 19 unakuja kunishauri. Sijazingatia ushauri wa mtu wote. Nimeshapanga langu. Unapokuwa unaumia mtu peke yako, au washauri unakuwaga wapo. Unataka ufanye kitu chako tu wanatokea washauri.
Sawa.
Mimi ni mbele kwa mbele. Sema mbele kwa mbele.
Sawa. Nyuma kwa nyuma.
Tulia sasa uone. Tulia uone. Tulia uone! Navyomtafuna mtu na mng'ata na mmeza.
Sasa mtu amepigwa. Bado unasema na mng'ata na meza. Una meza kwenye kolomeo gani hilo? Kama unapigwa kolomeo la aina gani? Haya. Sawa.
Yaani mimi nasiona hizi ngumi kama vile vile mnazeeka nyuma nyuma, wakati shoga yangu mimi nimekwambia hapa tufanye mazoezi twende tukawapige watu, lakini nawe mwenyewe kama uoneshe ushirikiano.
Sasa naweza niweka nyuma nyuma vipi tena mazoezi yote yale jamani, tunashiriki wote kwa pamoja eh?
Na kuona sasa kama vile,
Tunampa mtu miujanja. Eh? Mimi niko tayari, yani mpiganaji wangu mimi yuko tayari.
na ndio mimi nimemkuta, uwezi ukaamini, huko vichakani Baba Juma anapiga mpaka miti.
Wewe Baba Juma.
Anavunja miti kwa ugoko kama vile Jackson.
Ah! Hey, safari hii.
Alafu sasa kule Zunde anaogopa hatari.
Anasemaje Zunde?
Hawataki kupigana, wanaona kama vile sisi familia tukianza kupigana itakuwaje, tutaharibu familia. Sasa mambo gani?
Nani hataki kupigana? Nani atakubali kwanza?
Eh?
Nani atakubali kuahirisha ili pambano? Pambano hili lazima liendelee ndugu yangu.
We, usiniambie shoga yangu.
Yaani pambano hili nikwambia jino kwa jino.
Afe kipa afe beki.
Afe kipa afe beki, litakufa jitu le kwenye nyumba ile nakwambia.
Bwana wewe unamtania kama.
Wee, nani akubali? Yaani wao washapiga, sasa hivi tena mama mwingine watu wanataka kulivanji, wanajifanya wewe.
Ndo nashangaa. Yaani shoga yangu unazidi kunipa raha, yaani unazidi kunipa raha.
Ngumi kama kawaida ndugu yangu, wewe usiwe na shaka.
We.
Wewe nenepa, kula nenepa, subiri, subiri siku.
Yaani mimi nachostressika ni kwamba kwa nini apigwe mmoja, alafu huyu mwingine wakati tunataka tulifanye revenge anakuwa anakimbia kimbia.
Umeona? Ndo hapo sasa.
Why?
Ndo hapo tujiulize kuna nini? Lakini ili pambano haiahirishwi.
Shoga yangu, tafadhali niko chini ya miguu yako, bora tuailishe hata kula au kuvaa tu, tunatembea huko mtaani tunaadhirika, lakini sio ngumi hizi.
Sasa mimi nani kwanza atakubali? Huyo Baba Juma mwenyewe akubali yani.
Eh?
Kakaa oh.
Bwana. We.
Baba Juma mwenyewe kakaa yuko hivi moto moyo unampiga kila kikaa. Yaani uko ndani kwenyewe ukiingia kwangu makochi yako sehemu yake, vistuli, vibakuli. Yaani kila sehemu anafanya mazoezi tu anagonga.
Hiyo inaitwa mazoezi damuni.
Kila sehemu anagonga. Yaani mwenyewe nikisimama vibaya nayo. Namwambia ndugu yangu hebu tutaumizana, subiri siku ya nanio ya pambano.
We, apunguza kidogo. Sawa sawa. Bwana lifanyike lipambano. Mimi ndoro yangu itakaye itatulia.
Pambano lazima lifanyike.
Alafu sasa nikupe hii exclusive kabisa. Tukishalidondosha hilo jitu kama ulivyosema. Shoga yangu pale una chumba chako, mambo ya kodi tena unasahau.
Aya. Aha. Zuu.
Nini unaniangalia hivyo? Yaani mtu anapita tu, nilikuwa nataka niendelee na shughuli zangu, lakini kwa macho uliokuwa unanikodolea imebidi nirudi.
Naona unavyokuwa.
Na jambo liko hapa. Nataka kulisema lakini naliacha. Nataka kulisema lakini naliacha.
Jambo gani?
Ila nataka kukuambia hivi, huku tunapoenda tutakuja kuuana, tutakuja kuchinjana.
Kwa nini?
Yaani watu wanataka kupigana, alafu mkeo alivyokuwa na akili eti kaenda kukaa upande wao, eti anikomoe. Anachonikomoa kitu gani?
Tatizo pili. Zuu bado haamini kama wewe umekuwa ni mtu mwema. Umeona bwana?
Anajua bado una mazegele, kumbe mtoto wa watu ushabadilika.
Mimi nimebadilika. Kwani kumgeuza mtu kipofu jamani si kitu cha kawaida? Kama watu wanavyoenda kwa mganga wanachukua nyota za watu, wakimaliza maisha yanaendelea. Yeye kitu gani anashindwa ku move on? Inatakiwa mtoto wa kike ya move on, yale mambo ya kawaida tu. Haya ndo maisha. Na watu tunaoishi ndo sisi.
Ngoja.
Anachokunja hichi nini?
Ngoja. Kwa hiyo unataka kuniambia Zuu kabezi?
Yaani kaenda kule ndo kang'ang'ania, hataki kunisikiliza. Nataka ushoga na yeye, eti ushoga na mimi hataki. Haya hapa nani ataongea na nani? Wanawake tuko wawili. Kwa nini mimi na yeye tusiongee? Anachonyamazia kimya kitu gani?
Afu naye ana shobo
Kipi kipya? Yeah, shabo sana. Yeah, mbona kuna kipindi alitulogaloga hapa? Kuna mimi nilimnunia.
na maisha yanaendelea.
Yameendelea, nimeenda Kenya kudamshi, nimekuja nimemletea na zawadi. Yeye kitu gani hapa anakaa kimya? Eti anataka watu wapigane. Jamani.
Huyu Zuu itabidi nimweke kwenye 18.
Mweke 18, mweke 17.
Kwanza aelewe kabisa kwamba Pili ni mtu mwema.
Ila of course.
Mambo yaliyopita yamepita. Kwa asikuchukulia kama wewe muda wote wewe ni mtu ambaye eti umekula kitu kidogo unajilamba vidole.
Exactly. Yaani wakwio.
Umekula kitu kidogo unajilamba vidole.
Umeona?
Ni vitu gani sasa? Eh?
Na kitu
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
kingine mwambie huku anakwenda. Kama hilo pambano likifanyika, Zunde mimi namjua. Sio mtu wa mazoezi, sio mtu wa kuongea sana, lakini ana ngumi zake hizo mbili.
Niambie na mimi juage siku akijichanganya nizipanchue zile wapi na wapi?
Kuna hiyo moja hiyo akikupiga kila unapoenda unaikuta, kila unapoenda unaikuta.
Ndio ije hiyo unajua.
Sawa. Na ana nyingine.
Sasa
Sio, sitaki kuisema, naomba iwe surprise. Sasa ikimkwepa ikamkosa Baba Juma, itampata Zuu ya hapa.
Mimi nitasikia.
Mwanamke wako unavyomjua mweusi hana rangi.
Yaani
Atakachokuwepo tena kinyani kidogo kichuwawa.
ili ukitaka kunichanganya swala la kupigwa ngumi usoni, yani mke wangu sitaki aguswe usoni. Piga sehemu yote.
Sasa ndo kinachomfuata. Mimi naenda, mimi mjumbe, mimi naenda.
Mimi nitamwambia.
Umwambie usimwambie, ila mradi mimi na wewe tumeongea. Ile ngumi kimkosa hapa chiwawa. Unamjua hana sura, hana ngozi.
Haina shida. Haina shida. Kwa hiyo ulikuwa unaenda?
Na maisha yangu.
Lakini sasa Zuu, kitu kingine nachouliza, Kwa nini abezi upande mmoja? Kwa nini abezi upande mmoja? Akati sisi ni familia ya muda mrefu, au wametukuja, wametukuta, na kama wametukuta, wanatakiwa aache maisha mengine yaendelee, na sisi ndio kukaa kuelewana, na tukishaelewana sisi na maisha mengine yanakuwepo. Umeona bwana? Kwa kwenye maisha lazima mkae kwenye normal. Unapokuwa kwenye normal baadaye unakuwa kwenye free. Free ndio inafanya watu wanakuwa freedom. Freedom ni umoja, na umoja wa mataifa unasema kabisa binadamu yoyote aliyekamilika lazima akutane na chuma. Na chuma ni chuma ugoko, ukiweka nini tunaweka nini. Umeona bwana? Alafu mimi sipendi kwa sababu kama Pili mtoto wa watu ana shida. Upofu umetupita, ametutoea. Yote ni kwa sababu ameamua kutuweka kwenye mazingira mazuri. Alafu leo hii tena unamuona Pili mbaya.
Mume wangu, mimi hapa leo nimekuita ili nipate uhakika. Tulia tena tukaondoka hapa tena tukaenda mambo ya kuaibishana. Mazoezi tuliyofanya mwenyewe umeyaona. Mazoezi ya nguvu. Tumeacha kazi, tumefanya kazi. Je, mume wangu uko tayari kupigana? Uko tayari kuingia kwenye pambano? We na yule bwana Zunde?
Mama Pili, labda mimi nikutoe off. Nikutoe off. Hesabu ushindi ni ushindi tu.
Ha?
Niko tayari kupiga, kumpiga na kumpiga tena.
Sawa sawa.
Mimi.
Nakuaminia. Huo ndio wanaume mume wangu. Huo ndio wanaume, sio legelege. Unaenda pale unalegea, unapigwa nini, unatutia aibu. Watu tumejikaza, tumejitutumua, tumeongea mengi kwenye media. Sasa tunasubiri eneo la tukio, usiende kutuaibisha. Na nakwambia kabisa.
Kwanza kama muda unachelewa yani. Naona muda kama unachelewa.
Kweli mume wangu?
Nakwambiaje? Niko vizuri. Niko fiti.
Moyo hata udu.
Yaani nina temper. Yaani pamoja ni hata muda huu.
Sasa sio hivyo sasa. Ndio hayo mambo hayo unaharibu. Humo ndani vitu vyote viko shaka la bagala kwa ajili yako wewe. Sasa ndugu yangu hizo hasira hasira gani? Wewe kila sehemu unagonga, tu kwenye kabati unagonga, friji unagonga, meza unagonga, masufuria unagonga. Sasa hayo ndio mazoezi yameishia huku huku.
Mazoezi yanatakiwa yajirudie kila muda. Unajua unapokuwa unajirudia mazoezi kila muda, kwa mwili unakuwa mwepesi. Unakuwa mwepesi kama puto yani. Ukifanya pa nimeruka kule, ukifanya pa nimeruka kule. Yani Zunde naua.
Sasa hivi mwepesi mume wangu. Nimeamini mwepesi. Hebu usha mguu kidogo.
Zunde naua.
Ai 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 ai, tumeua. Ai! Tumeua, tumeua, tumeua Baba Juma.
Hapa. Teke upanga nikipiga teke upanga.
La damu afu nalirudisha mimi nalibusu.
Umeona?
Nalipeka na kidogo kupiga kibao pa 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 pa.
Pa, umeona? Umeona kazi mzuka huo.
Tuandae na jeneza. Tuandae na jeneza.
Basi mume wangu wala sina maneno na wewe.
Apigiwe kabisa loja mganda aendae na jeneza hata kama la bei rahisi.
Sawa, sawa.
Na yule akazikwe na site. Naua.
Kweli, nimeamini.
Naua. Naua. Naua.
Nimekuamini baba.
Nikuulize kitu.
Niulize.
Kesho ndo kuna mpambano.
Sawa sawa.
Umeona bwana? Nataka nijue wewe Zuu uko upande upi?
Sasa hilo swali mbona rahisi? Mi geng langu geng watu wazima. Mama Pili, Baba Juma. Hilo mimi ndo geng langu kwa sababu naliona kabisa limeshajizatiti na wameniamini mimi kama master. Kwa hiyo mimi nikiwa kama master, siwezi tena nikatoka huku nikaenda kukimbilia kwengine. Nikuulize wewe, katika mpambano wa kesho, wewe umechagua wapi? Masantula. Jamani. Masantula.
Hivi wewe, hivi unataka tufukuzwe kwenye hii nyumba?
Naam.
Unataka tuhamishwe hapa? Tutaenda kuishi wapi? Ingali unajua kabisa hii nyumba inashikiliwa na Zunde. Alafu wewe unasema unakuwa upande wa maadui. Na unajua adui hata iweje lazima atakufa tu. Unaona akili kweli wewe? Ana sterling kwa vyovyote vile, hata akipigwa risasi anaamka kama na kwenye kwapa anachomoa, anaendelea kupigana.
Tuko India. Bwana sikiliza Masantula. Kila mtu ana moyo wake, kila mtu ana nafsi yake ambapo inapompeleka wapi anapapenda. Mimi sitojali kufukuzwa, sitojali kubaki hapa, sitojali chochote. Ila ninachoamini mimi, kwa mazoezi nilompa yule Baba Juma, lazima tushinde.
Zo, sipendi.
Upendi nini?
Rudi kwenye mstari.
Upi?
Rudi kwenye mstari.
Uko wapi?
Wewe familia yako ni hii huku. Sipendi mimi hapa nikaja kufukuzwa. Hivyo ngoja. Nyumbani kwetu unakujua wewe?
Sikujui.
Wewe unajua mimi hapa wanaishi kwa sababu ya nini? Si kwa sababu yako wewe na familia ya Zunde. Sasa wewe kama unakuwa upande kule tukifukuzwa hapa mimi naenda kuishi wapi? Mimi nakupeleka wapi wakati unajua kabisa mimi mwenyewe naitwa Mtelezo?
Hii ndo utachakalika sasa, utajua kutengeneza hela ama mtelezo utakuwa kilima.
Mimi hapa ni mtelezo, sitaki kusikia hilo swala. Mimi kama ni mafuta ni parachuti. Na unajua kabisa matumizi nilivyo ni sitaki mambo ya yani ovyo sitaki. Kwa hilo swala futa. Mimi ndo nimesema.
Bana, usinichanganye. Mimi ndo nishaamua. Mimi timu watu wazima, Baba Juma na Mama Pili. Over full stop. Haina kupoa hiyo.
Hivyo hivyo baba. Sawa sawa, haina kudevela hiyo.
Haina.
Nakuaminia. Jackson wangu huyo.
Basi taratibu sasa usije ukakuja miguu.
Hiyo hujamfundisha hiyo. Umeona maujanja yake?
Umeona hiyo?
Umeona?
We, tunaanza mbele, tunarudi nyuma.
Hii yake hii.
Mama we, monkey monkey hiyo.
Hela. Makio. Alafu huyu hujampa ilikuwa.
Hiyo mpya.
Ujanja huyu, umeona hiyo? Hiyo hujampa. Sawa. Safi hiyo.
Hizo mpya hizo ndo za kule polini.
Au zile za polini?
Nyumbani gesi ipo kwa ajili ya maji ya moto.
Twende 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 twende.
Ipo baba, ipo baba.
We.
Niulie mtu, niulie mtu. Niulie mtu, za monkey hizo.
Monkey style.
Za monkey style.
Za kuluka sio unakumbuka luka.
Sasa Luka kajitahidi.
Ndo kazianzia hapo.
Sasa jamani, hapa tunapigana au mbwembwe? Tupigane.
Subiri bwana wewe, mambo yote yako uwanjani.
Subiri uone, subiri uone. We.
Safi sana. Hizo zile za misamba sasa.
Rada hiyo rada.
Rada, sawa baba, baba niulie mtu.
We unaona? Unaona unaona inapogusa.
Niulie mtu baba, niulie mtu baba. Niulie mtu.
Twende baba, twende yule pale mtumio wako, yule pale mtumio wako. Usihangaike sana.
Yule pale.
Huyu hapa. Pigana naye huyu hapa.
Moloko style hiyo. Twende, inuka tena.
Sasa baba yule kule nenda. Pambano bwana lianze. Lianze wapi bwana wewe subiri.
Asubiri. Angalia sasa.
Lazima mtu upashe.
Wapi?
Ha?
Yuko
Huyu huku, huyu huku.
Yule pale. Wewe.
Huyu huku. Huyu huku unaenda wapi?
Yuko wapi tena? Si huyu hapa.
Huyu huyu hapa.
Yule pale.
Niulie mtu.
You are
Ndio.
Niulie mtu mume wangu. Niulie mtu.
Huyo hapo.
Ndio.
Baba huko kwa nini mtu yuko hapa? Hayuko huko, yuko hapa.
Technical.
Huyo achana.
Sio huyo.
Zunde huyu hapa.
Nipigie mtu.
Ya nini? Zunde huyu hapa.
Nipigie mtu.
Zunde mfumue. Mfumue ile ngumi inaitwa
Sio kwa mazoezi haya. Sio kwa mazoezi haya. Fumuliwi mtu hapa.
Ona chula chula hiyo, chula chula.
Safi. Sawa.
We. We.
Niulie mtu, niulie mtu mume wangu.
Anatisha kwanza. Lede hiyo.
Yale mazoezi. Hatari.
Bwana piganeni.
Maliza mchezo mume wangu. Maliza tuondoke, maliza tuondoke, maliza tuondoke.
Pigane.
Maliza twende baba.
All right.
Bajuma.
Aya!
Bajuma.
Aya! Wewe. Wewe. Hiyo ni ngumi inaitwa papaso papaso. Ukienda huku unaikuta, ukirudi huku unaikuta. Au sio mtu wangu? Hiyo, hiyo, hiyo. Weka nyingine. Weka nyingine.
Get up way. My boy, way. Get up way.
Hiyo ni ngumi inaitwa papaso papaso. Ukiamka unaikuta, ukikaa kushoto unaikuta, ukiamka unaikuta, ukienda pembeni unaikuta. Hiyo inaitwa papaso papaso.
Yuko left, right, right, left, right, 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 left, left, right, left.
Yuko
Unaendelea mume wangu.
Wewe! Huyo! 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 Kwendeni huko.
Pumbavu, pumbavu, pumbavu.
Umeua mwanangu, nipe tano. Chukua gwara. Au sasa maneno sasa.
Yaani umempiga ile ngumi mimi ndo natoka damu.
Sasa hii heshima.
Yaani mwanangu.
Hii heshima.
Nimempiga unatoka damu wewe.
Hii heshima.
Nilikwambia napiga ngumi moja inaitwa
Fresh.
Yaani ngumi hatari.
nuclear.
Ulisema inafanya ndio hii.
Ndio hii. Nilikwambia nikipiga msikae mbele. Wewe umekaa mbele imekukuta.
Mbele.
Yaani mwanangu ngumi naisikia
Ngumi inaitwa nuclear. Hiyo. Umeona hiyo damu? Ngumi yangu.
Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, kitimtim mama, oh, ah, kitimtim mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, kitimtim, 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 mama, kitimtim, mama, kitimtim, kitimtim, kitimtim.